Abantu baliyomba Samia mitano tena pamoja na Lufungeja.
Nimesimama mbele yenu mimi mgombea ubunge kutoka jimbo la Ulyankulu ninayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na unyenyekevu wote, wana Utantamke na wana Makingi wote, nimekuja kuwaomba kura. Naomba kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye taifa hili ameliongoza kwa miaka 4.5. Zipo kazi kubwa ambazo amezifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Akiwa rais, ametuwezesha kuleta miradi mizima mizima ambayo nyinyi wana Makingi, wana Mtantamke, wana Mtapenda na wana Mwamashimba mmeshuhudia miradi iliyoletwa bila kuchangia wananchi hata kitu kimoja. CCM oye! Ni machache naweza kueleza ndugu zangu wana Makingi, naeleza yaliyoko kwenye kata yenu. Nyinyi ni mashahidi. Daktari Samia Suluhu Hassan alileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kupitia Uviko. Fedha hizo zililetwa nzima nzima, zikajenga madarasa, watoto wetu wakaanza kupata elimu katika mazingira safi na salama. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amewezesha ukarabati wa zahanati zetu katika maeneo mbalimbali. Zahanati zimeendelea kukarabatiwa na kuendelea kuimarika. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi mazuri na nia njema ya wananchi wa Makingi na vijiji vyake, hapa kata ya Makingi alileta milioni 603 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan alipozielekeza fedha hapa, wana Makingi mlikuwa na nafasi yenu ya kuchagua sekondari yenu ijengwe wapi. Mkachagua nyinyi wenyewe, sekondari ikajengwa pale Makingi. Sekondari ni nzuri na sekondari inayofaa, sekondari ya mfano. Wana Makingi na watu wengine mtakuwa mashahidi. Barabara yetu inayotoka Makingi inapita kipande kidogo cha Tupendane, inakuja senta Utantamke, inakwenda Mwamashimba, ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekusudia barabara hii ikaungane na wenzetu wa Urambo. Barabara hii kila mwaka imekuwa ikitengewa fedha, na kwa mwaka huu mbuga ambazo zilikuwa changamoto kubwa, Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha, barabara imejengwa na barabara imewekewa moramu. Niwaombe sana ndugu zangu wana Makingi, wana Utantamke na wana Mwamashimba, ndugu zangu wana Tupendane, lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha barabara hii ili nyinyi mweze mkiamua kwenda Urambo kwa muda wote masika na kiangazi, mtoke hapa mwende Urambo. Wale mnaoamua kwenda Tabora, lengo la barabara hii Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha barabara ipitike kipindi chote kiangazi na masika. Mkitaka kwenda Tabora, mkitaka kwenda Kahama, mtumie barabara hii. Na lengo la barabara hii yaweze kupita magari yanayotoka Urambo, yanayotoka Kahama, yanayotoka Tabora kwenda Urambo, ili kuwapunguzia umbali wa wana Utantamke, wana Mwamashimba na wana Mtapenda kufuata usafiri wa kwenda kwenye maeneo yenu mnakokwenda kupata huduma. Tupeni kura tarehe 29, mpeni kura Mayara, nipeni kura mimi, mpeni kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Niombe sana ndugu zangu wa Utantamke, tarehe 29 mwezi wa 10 tupige kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan, ili Daktari Samia Suluhu Hassan tumuonyeshe kwamba mema aliyotutengenezea sisi wana Ulyankulu tunakwenda kumpa kura nyingi za heshima. Na tukifanya hivyo itanisaidia mimi kujenga hoja za maendeleo kwa ajili yenu.
Bose baliyomba Samia mitano tena pamoja na Lufungeja.